Huu mwaka unaoisha wa 2024, Marekani na Ulaya kwa kutumia vyombo vyao vya habari walitangaza China ndiyo nchi namba moja duniani kiuchumi. Wao wenyewe waliipa China jina jipya kwamba ni overcapacity. Ilikuwa ni kwenye ule ugomvi wa kwa nini China ana magari mengi zaidi kuliko wao. Kwa moja kwa moja wakaitungia China jina la overcapacity. Tafsiri yake ni kwamba China ndio baba wa kiuchumi duniani. Sasa kabla ya huu mwaka kufunga, kuna matukio mawili ambayo China ameyafanya. Tafsiri yake pia ni kwamba yeye ndio baba wa kijeshi duniani, kwamba mimi sio tu namba moja kiuchumi, bali pia kijeshi. Amezindua meli vita yake kubwa kabisa duniani inayoitwa Sichuan, ambayo ni amphibious assault. Hii ni tofauti na hizi za kawaida tunazozijua ambazo zinaitwa aircraft carrier. Amphibious assault ni tofauti kabisa. Alafu amezindua na ndege ya kizazi cha sita au anaita sixth generation ambayo Marekani na Urusi hawana. Marekani na Urusi ndege zao ni kizazi cha tano au zinaitwa fifth generation. Hii ya Wachina ni sixth generation, yani ni G6. Urusi na Marekani wana G5 ambayo kwa Marekani ni F-35, ndio ndege ya kisasa kabisa kwa Marekani, na kwa Warusi ni Sukhoi 57. Hizi zote ni generation ya tano, lakini Xi Jinping ameachia generation ya sita. Tafsiri ya haya matukio mawili ya kijeshi kwa Xi Jinping na kabla mwaka haujaisha ni kuwapa tafsiri magharibi kwamba mmesema kwamba mimi ndio baba wa uchumi duniani na pia mimi ni baba wa kivita, military superpower. Kumbuka China bado hajapewa ile heshima ya military superpower. China hajapewa military superpower. Ni Marekani, Urusi, Iran, Israeli na Korea Kaskazini. Hawa ni military superpower kwa sababu wanaweza kuzalisha silaha za kuwa challenge magharibi. Mtu kama North Korea, Urusi, Iran, yaani mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kuwa challenge hao magharibi lazima wamheshimu. Sasa kwa nini Mchina hawapendi kumpa hii sifa ya military superpower? China wanapenda kumuita ni paper tiger, yaani paper tiger ni tiger wa kuchora, yaani sio tiger really, sio yule duma au chui halisi, ni chui wa kuchora. Kumbuka hilo ni tusi, kumuita mwenzako paper tiger, hilo ni tusi. Sasa twende tuangalie sifa ya hivi vifaa viwili, amphibious assault. Kwanza amphibious assault ndio tuseme, sio meli, niite meli vita, ni meli vita kubwa kuliko zote duniani kwa sasa, kwa sababu ina tani 40,000. Unajua tani 40,000 ni nini? Kilo milioni 40. Kwa sababu nikisema tani 40,000 wengine hawaelewi. Kilo milioni 40. Tofauti ya amphibious assault na hizi aircraft carrier ni kwamba aircraft carrier kazi yake ni kubeba tu hizi ndege ndogo ndogo za kushambulia pamoja na helikopta za kushambulia. Sasa amphibious assault inabeba wanajeshi pamoja na ndege vita, yani it can carry troops and launch jet fighter. Kivipi? Hii Sichuan ambayo ni amphibious assault, kuna kitu wa China wamekijengea kinaitwa magnetic catapult kwa ajili ya kubebea hizi fighter jet. Manake unajua fighter jet inabeba mabomu mazito, kwa hiyo inahitaji sehemu imara kwa ajili ya kurukia na kutua, kwa sababu it's attached with the missiles. Kwa manake inaweza ikabeba let's say like hypersonic missile, kombora la aina yoyote. Kwa hiyo ndege inakuwa na uzito zaidi, tofauti na hizi aircraft carriers zinakuwa zinabeba ndege ndogo zenye mabomu madogo madogo tu. Kwa hiyo amphibious assault kuwa kama meli vita kubwa kabisa duniani. Kwanza unajua ukubwa ni kufanya vitu ambavyo wenzako hawana. Turudi nyuma kidogo. Unavyojiita mkubwa lazima uwe na vitu ambavyo wenzako hawana. Kwa hiyo ndo China anaanza kutoa hiyo definition kuwa na hii amphibious assault. Kwa hiyo amphibious assault lengo lake kubwa ni kuwa inabeba wanajeshi pamoja na fighter jets pamoja na helicopter, assaulting helicopter. Yani amphibious assault ni sawasawa na kituo cha kijeshi kwa sababu inakuwa na vitu vyote. Kumbuka Marekani ndio nchi inayoongoza kwa kuwa na military base nyingi duniani, na ukubwa maana yake ni kiasi gani unaitawala bahari.
Na anga pia. Tukirudi nyuma kipindi cha Soviet na NATO, yani Marekani, ilikuwa ukubwa ni kwa kiasi gani unaweza ukaitawala bahari. Na kipindi cha Soviet alitawala bahari zote za Ulaya, zilikuwa ni mali ya Soviet. Sasa kwa sasa ukubwa ni kutawala anga pamoja na bahari. Tuje kwenye hii ndege mpya ambayo Xi Jinping ameizindua, ambayo ni kizazi cha sita. Kwanza ni ndege tofauti na ndege zote ambazo Marekani na Urusi wanazo. Hii haina mkia. Ikiwa juu inakuwa kama umbo la diamond, yani umbo la almasi. Kwa hiyo ikiwa juu kabisa inakuwa na umbo la almasi ambayo inasaidia isiwe be detected kwenye rada. Kwa sababu hizi ndege vita za kisasa, yani kizazi cha tano na kizazi cha sita ambayo Xi Jinping ndo amezindua. Kumbuka kizazi cha sita wenzake hawana sifa kubwa. Kuna kitu kinaitwa stealth capability. Stealth capability ni ule uwezo wa kwenda kushambulia kwa adui pasipo kuonekana kwenye rada. Kwa hiyo hii ndege mpya ya kizazi cha sita ya Xi Jinping, stealth capability iko juu sana kwa sababu haina mkia. Kuna dhihaka mbalimbali zimetokea ambazo nimezipenda, zina Wahindi wamezipoku kwa Xi Jinping. Huu mwaka unaokwenda kuisha, Xi Jinping amefukuza viongozi wakubwa wa ngazi ya juu wa kijeshi wengi sana ndani ya jeshi la China, wengi wa ngazi za juu. Siri yake Wahindi walichokisema ni kwamba kumbe unaweza ukafukuza viongozi wa juu wa kijeshi bado ukaendelea na programu zako za kijeshi na ukafanikiwa. That's the definition. Maana yake nini? Wachina wana usiri mwingi sana kwenye mambo yao, hawako wazi kama wa magharibi na zile nchi zilizo chini ya mwavuli wa magharibi, kwamba hawajui kutunza siri zao, kwamba PRC haikuyumba mwaka huu katika malengo yake iliyojiwekea kuwa namba moja kiuchumi na pia kuionyesha dunia kwamba wao sasa ni baba wa kijeshi, kwa sababu walichokifanya ni kuipa dunia tafsiri kwamba wao ni baba wa kijeshi na sio baba wa kiuchumi tu kama magharibi walivyowaambia. So dunia, taarifa ni kwamba Xi Jinping amesema kiuchumi yeye ni namba moja na ki military speaking yeye pia ni namba moja. Kwa hiyo Marekani wajiandae kwa hilo. Sasa kuna upumbavu ambao Marekani anaanza kuwajaza hawa chawa wake waliomzunguka China. Mtu kama Australia, Marekani anamwambia Australia aongeze bajeti yake ya kijeshi. Wafilipino nao wanatongozwa na Marekani nao waongeze bajeti zao za kijeshi. Yaani unavyokuwa rafiki wa Marekani anakufundisha kuwaza masuala ya kimilitary kuliko maendeleo ya raia wako.